Why is this government cheating? Why are you cheating Kenyans? Why did you have to move people from NHIF to something that doesn't exist? Something that is not working, sijui SHIF, sijui SHA, shindwe. Hii ni kitu ya kuumiza Wakenya. Hii ni kitu mlituletea hapa ili mkupora sisi kutoka kwa mfuko. There is no way a person can pay SHIF and then you are not treated. You again pay from your pocket. How I pray, how I just want to think and assume that this government has heard, because it was said, iliongewa, iligongwa ndipo. Na kwa hivyo matarajio yetu, askofu wetu, matarajio yetu kama Wakenya, mimi nikiwa hapa katika kaunti ya Nakuru, ni ya kwamba ile mliongea haitatupiliwa mbali. Ile mlijitahidi jana mkaongea itaweza kusikizwa na sisi wa Kenya. Imagine, tumaini letu ni wale watu wanatuongelelea kama nyinyi, kwa sababu sisi hata tukiongea tunaongea. Na hapo mulisema about abduction. I wish isemagwe tu kila siku, kwa sababu sisi wa Kenya tunaishi kama watumwa kwa nchi yetu. Mimi ninaitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County, na vile vile mimi ni mwanabiashara na pia mimi ni mzazi katika taifa la Kenya. Kama kuna siku ishawahi kuwa bora kwangu ni siku ya jana ambao mabishop wa Katoliki wamejengea Wakenya siku, wamejengea Wakenya maisha, wametupaka mafuta katika mioyo yetu, mioyo yetu ambayo ilikuwa imeinama, mioyo yetu ambayo ilikuwa imebondeka. Nataka kuwapongeza na niseme iwapo makanisa na viongozi wa makanisa wanaweza kuchukua uamuzi kama ule na wakaweza kusimama na Wakenya, Wakenya ambao walio chini, Wakenya ambao wanalala njaa, Wakenya ambao hawatibiwi mahospitali, Wakenya ambao uchumi umetukera hadi hata tumeshindwa tutalilia nani. Ninapenda kusema ya kwamba viongozi wengine waige ule mfano, na ninapenda kusema ya kwamba bishops, shikilieni hapo. Mimi ninajua nyinyi si wale wa kugairi. Niliona bishop wetu Muhatia pale, nimeona hata Bishop Kamomoe alikuwa pale, hata nikasikia this is the day that we have been waiting for as Kenyans, whereby some good people will stand in the gap and say it in black and white, the happenings in Kenya, watu wale ambao hata Kenya yenyewe itasikiza. Ni tumaini langu ya kwamba president amesikia. Ni tumaini langu ya kwamba serikali yote kwa jumla imesikia vile hao maaskofu walisema, na hata sisi wa Kenya tunaangalia, tunataka kuona even our judiciary, hakuna kitu ilibaki nyuma. Na kwa hivyo ni kumaanisha hakuna kitu Kenya imebaki ya kusimama na mwananchi wa kawaida. Lakini ningeomba tu serikali musikie vile maaskofu walisema. Maaskofu katika makanisa mengine ya kiroho waige ile mfano, wakaweze kujitokeza, wakaweze kutetea Wakenya, wakaweza kuput this government on track, kwa sababu already the government is not working, is not delivering to Kenyans. And I think the clergy stands a better gap. They stand a better gap to speak on behalf of the Kenyans. Where Kenyans, nobody can listen unto us. I want to believe that nobody will assume that the church has spoken. I therefore want to commend our bishops. I therefore want to request every leader in this government to respect what the bishops said and work to the betterment of Kenyans. We have so many youths that doesn't have work. We have so many women that are depressed. We have so many men that are in depression. We have civil servants who are dying every day because of depression, because of the state of this nation. How I pray, how I just want to think and assume that this government has heard, because it was said, iliongewa, iligongwa ndipo. Na kwa hivyo matarajio yetu, askofu wetu, matarajio yetu kama Wakenya, mimi nikiwa hapa katika kaunti ya Nakuru, ni ya kwamba ile mliongea haitatupiliwa mbali. Ile mlijitahidi jana mkaongea itaweza kusikizwa na sisi wa Kenya. Imagine, tumaini letu ni wale watu wanatuongelelea kama nyinyi, kwa sababu sisi hata tukiongea tunaongea. Na hapo mulisema about abduction, I wish isemagwe tu kila siku, kwa sababu sisi wa Kenya tunaishi kama watumwa kwa nchi yetu, hatuna rights, na ili hali watu walikufa, watu waliumia wakitetea haki za Wakenya. Watu wanadhulumiwa ni kana kwamba hatuna katiba. Na muendelee kuongea na muendelee kuombea taifa, because hatuenendi vizuri. Tumaini letu ni kwa Mungu peke yake, na tuna imani ya kwamba sisi wa Kenya, sisi ni watu ambao tunamhofu Mungu na tunatumainia Mungu na tunajua it shall be well. Kenyans, let us press on. It shall be well because God is on our side. Leo hii serikali ilisema ya kwamba wametembelea mahospitali na walihakikisha ya kwamba SHA inalipia wagonjwa up to 800,000 shillings surgery. Mimi nawataka kuwauliza watuambie ni hospitali gani hizo, wataje kwa majina, kwa sababu sisi hapa hospitali yetu hii ya level 5 leo hii watu wameregister asubuhi na hadi saa 9 ya mchana hakuna huduma ya SHA ilikuwa imefanyika, mitambo iko chini. So why is this government cheating? Why are you cheating Kenyans? Why did you have to move people from NHIF to something that doesn't exist? Something that is not working, sijui SHIF, sijui SHA, shindwe. Hii ni kitu ya kuumiza Wakenya. Hii ni kitu mlituletea hapa ili mkupora sisi kutoka kwa mfuko. There is no way a person can pay SHIF and then you are not treated. You again pay from your pocket. This is robbing us. Can this country, can this government stop robbing us? Why are you robbing Kenyans? By the way, we are the taxpayers. We are supposed to be given each and every service the way it is supposed to be. And SHA, SHIF is not exceptional. It's just like any other service that Kenyans need. And therefore, I'm saying, government, hii government ya usiku, jana mtambo yenu inaamuka saa 2. Inaamuka saa 2 na wagonjwa walishalipia kwa mfuko yao, and yet they are registered with that SHIF SHA. We are saying stop these games. You are eating our money. You are depressing our people. You are oppressing Kenyans. And we need explanation from the Ministry of Health. We need to know those hospitals that you are saying are paying. And we need those receipts of whoever alilipiwa hiyo pesa ya SHA. Na hatutaki, na nyinyi mnataka watoto wakufe kwa sababu watazalika aje na hiyo SHA yenu ifanyi kazi, na hiyo SHIF yenu ifanyi kazi. Can you be serious with Kenyans' lives? We are really sick and tired. In fact, people are wishing if they were not born here in Kenya because of only this regime, and you have only worked for 2 years. Kindly think about health. Kama kuna kitu hamstahili kucheza kwayo ni afya ya wananchi, masomo ya wananchi, chakula ya wananchi. But hizo zote ndio mmenyima Wakenya. Tunajuta kwa nini mko kwa serikali. You should be at home early and you should impeach yourselves. Stop impeaching others and sending others home. Ati mumepea, ati munaambia yule mlikuwa mumepea hiyo kazi ya hiyo SHA yenu, ati munampea ruhusa leave ya miezi 3 ndio mfunike maajabu na scams zile mumefanya.
Wacheni kuchezea Wakenya, my friends. Wacheni hiyo mchezo. Wakenya tushaelevuka, Wakenya tushachoka, tumewachoka. Impeach yourselves because you are not delivering to the Kenyans. Thank you.